Just say bring it on. Eh? At my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory.
Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndo mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapa ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia una share, una like na una subscribe kwa sababu ukisubscribe utakuwa unapata video automatically kama umesubscribe kwa FJ Media. So leo tuliona Justin Muturi ameweza kutolewa kwa position yake ya CS kwa sababu niliwaambia hapa kwa FJ Media, hapa hapa ndo niliwaambia Justin Muturi very soon ataweza kutoka, lakini alikuwa yeye mwenyewe alikuwa anataka kuona vile alikuwa anataka yeye aresign yeye mwenyewe. So kabla kwanza tujaenda kwa topic yetu ya leo, kwa sababu hiyo ndio itaform basis ya topic yetu ya leo. So wacha kwanza tusikie Justin Muturi, kwa sababu tulikuwa tumesikia Justin Muturi yeye mwenyewe alikuwa amedare president zamani kitambo, like 3 weeks ago, yeye alikuwa anataka tayari atolewe kwa hiyo position. So ndio uliona hata hiyo chama yake, ndio uliona hapo mbele aliweza kuandika notice ya kupea, alikuwa amepea notice kwa hiyo muungano ya UDA hiyo ya Kenya Kwanza, alikuwa amepeana notice ya aweze kutoka kama chama yake iweze kutoka pale. So kabla tuendelee, wacha tusikie kwanza Justin Muturi vile aliweza kudea President Ruto ndio aweze hata Ruto ameweza kumtoa.
They say that they have actually recorded statements from the other witnesses who are with my son, among them the Honorable Mark Mwenje and another young man, Mark Mwenje's driver. They say they have recorded a statement. They have also recorded a statement from a gentleman who was with my son in his car called Marango Imanyara. They say they have recorded their statement. So they are now busy processing, according to them.
Following your statement, some leaders have now come forward and they're saying they're calling for your resignation or even orchestrating an impeachment motion against you in Parliament. First, how do you respond to this? And is this the beginning of you breaking ranks with the government?
I would just say bring it on. Eh? At my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they're not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock. Yes.
Others are asking what was so hard for you to form.
Umesikia Justin Muturi vile ameweza kuongea, na niliwaambia Justin Muturi alikuwa anangoja time, na saa hii ndo siasa inaanza kujirealign. Niliwaambia hapa 2027, niliwaambia baada ya Raila Amolo Odinga, nilikuwa nimewambia baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kukosa kiti ya AU, niliwaambia hapo ndo politics itaanza kujirealign. Na sasa wale watu watakuwa wako mrango ya opposition na wale watu watakuwa kwa broad based government. Saa hii ndio baada ya IEBC kufomiwa, wewe kama uko pande hii ama uko pande hii, sasa hakuna cha sasa, ndo tutajua mbichi na mbivu. So Justin Muturi kwa sababu gani umeona ameweza kubanduliwa na William Ruto? William Ruto nyinyi mliona hapo, hata kwa hiyo video nimewekea hapo, mumesikia Justin Muturi yeye kutoka kitambo alikuwa anataka atolewe kwa hiyo mamlaka, kwa sababu alisema hii serikali William Ruto kuna abduction mingi zimefanyika. Ulisikia akiclaim kijana wake alikuwa abducted, so anasema hawezi fanya na serikali ile kijana wake alikuwa abducted. So hizi ndo baadhi ya vitu zimechangia Justin Muturi kuweza kutolewa. Na umeona William Ruto ni shrewd politician. Na niliwaambia William Ruto 2027 kama hii watu watajenga watapiga mahesabu zao mzuri, William Ruto ataweza kubuka mshindi tena. Kwa sababu gani? Wewe umeona William Ruto ameweza kutoa Justin Muturi na ameweza kuweka MP Ruku ameweza kumweka hapo hapo kwa hiyo position. Umeona anatoa Meru anaweka Meru. So hakuna vile utasema ati huu mtu ameweza kutoa mtu wetu akaweka mtu mwingine. Hii ni calculation move ya siasa. So William Ruto ni very shrewd politician, na niliwaambia kutoka YK 92 hapo mbele William Ruto anakuwa amepiga hesabu zake sana. So mchunge sana, kwa sababu nimeona opposition bado hawajaelewana nani atasimama, mara ni Matiang'i, mara Kalonzo, mara sijui nani. So na hapo ndo nilijua hata hiyo opposition itaweza kuvunjikia.
So kwa sababu gani Williamruto ameweza kutoa Justin Muturi kwa hiyo nyadhifa? Justin Muturi, uliona mkutano yoyote ya cabinet meeting zile zilikuwa zinaitishwa na rais, hata ikuwe ni Ikulu, hakuna ile yoyote alikuwa anahudhuria. Yeye tayari alikuwa amesusia kazi, yeye alikuwa anataka atolewe. Sababu gani Justin Muturi? Pia point yangu ya pili, nimeona Williamruto ameona amtoe Justin Muturi. Yeye alikuwa ameshaamua hii Kenya Kwanza, anasema imefail terribly, so anasema yeye hawezi ungana na hii serikali. Justin Muturi, kuna uwezekano Justin Muturi anataka kusimama kwa politics, na unajua hapo ukiingia hapo mlima, na hii ni ile ukweli iko mlima hapo saa hii ground itakuwa ngumu. Hata tunaona Williamruto anataka kuanza kuembark tour yake ya Central Kenya. Tumeona anataka kuanza this week, maybe on Sunday ama Saturday atakuwa ameanza hiyo tour yake ya Central. Wacha tuone vile itakuwa, kwa sababu tumeona huko watu wamejiandaa kumuiga huko Central. So politics, niliwaambia hakuna ile kitu inafanyika na kama haijakuwa well planned, kila kitu inakuwaga well planned. So wacha tutaona kuanzia hapo vile siasa itakuwa itaendelea hapo mbele. So kwa wale pia waja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndo mnapiga subscription, kwa sababu niliwaambia hapa ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So kuna hii mchezo ya mpira Bet GR8, wale watu waja join Bet GR8, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, kwa sababu niliwaambia hapo kwa Bet GR8 hapo ndo hakuna site iko na odds kama za Bet GR8. So kama hujaingia Bet Great, ingia hapo, kwa sababu hapo ndio una bet great na unakuwa great. So kwa wale, nikiendelea na point yangu ya mwisho nikimalizia, sasa ndio tunataka kuona Justin Muturi kama ataweza kufanya siasa ama ataamua kutulia, because sasa ametolewa kwa waziri, sasa hakuna mahali anachukua order yoyote kutoka kwa mtu. Sasa ni either ataingia opposition na ama ni either ataanza politics immediately. So kwa wale waja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mpige subscription, kwa sababu hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, God bless. Asante.